Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa wema aliyoifanyia sekta ya madini kwa ujumla Tanzania. Kwanza alituita jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kisekta, akatupa fursa ya kuweza kuzungumza na kueleza changamoto zote zinazotokana na madini yote kwa ujumla Tanzania. Watu wa Tanzanite walisimama, watu wa dhahabu walisimama, watu wa Tanga Handeni walisimama, watu wa sehemu mbalimbali mpaka Mbeya, wapi na wapi, mpaka madini ya chumvi na mchanga, wote walisimama. Lakini kitu kilichokuja kujitokeza ni kwamba alitoa nafasi ya upendeleo, akazungumza kwamba sasa hivi anakuja kufanya kuondoa kodi za kero zote, na aliposema anatoa kodi za kero, na akasema mswada utakapoletwa au taarifa zitakapoletwa baada ya kukaa vikao na RMOs wa kutoka sehemu husika, pia tulijikuta kwamba tumezungumza nao mpaka saa nne usiku tukifanya vikao hivyo hivyo, tukapitisha kodi kero ikiwepo VAT ambayo imetolewa kwa 100%, withholding tax ambayo imeondolewa pia kwa 100%, na pia ameruhusu madini ambayo ni vigumu kuyaongezea thamani hapa nchini Tanzania, ameyaruhusu kwenda nje, na madini yote yale ambayo kuyaongezea thamani yanashuka thamani au yanakuwa ubora wake haupo, pia ameyaruhusu. Kwa hiyo pamoja na hivyo, tulikuwa tuna changamoto kubwa sana katika ukuta wa Mererani maarufu kama ukuta wa Magufuli. Ilikuwa tumekwenda pale kwenye swala la kuingia pale ilikuwa ni ngumu, lakini leo hii tunapozungumza pale, baada ya shida za muda mrefu, mpaka vijana walikuwa wanaruka ukuta, wengine wakikaribia hata
Kwa kutulegezea. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutulegezea hapa kupita kwa kutumia vitambulisho. Pia tunaendelea tunamshukuru, tunamuomba aendelee pia vile vile kutuangalia zaidi ili tuweze kuboreshewa mambo ya uchimbaji huko ndani. Ufanyaji kazi linaendelea vizuri tu, watu wanatazama sehemu mbalimbali, na kwa kweli tunamshukuru Rais kwa kulegeza, sababu wafanyakazi wamekuwa ni wengi huko ndani, kwa hiyo kazi zinafanyika kama kawaida.
La Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake alizozifanya, kwanza za kuhakikisha rasilimali ya Watanzania inabaki Tanzania, lakini pia inamilikiwa na Watanzania, na kwa kazi kubwa aliyofanya kujua wachimbaji wadogo na dhamira ya kujua hao watakuja nyanyuka na kufikia malengo na kuwa wachimbaji wa kati na mwisho wa siku kuwa wachimbaji wakubwa. Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais, na hizi ni jitihada ambazo alizozifanya za kuhakikisha sisi tunamiliki rasilimali ya nchi yetu sisi wenyewe wa Tanzania. Na hili nampongeza Mheshimiwa Rais kwa dhati, kwa sababu amepambana nalo kwa hali na mali, lakini kwa nguvu zake zote, pamoja na kuwa amekutana na shida nyingi na matatizo mengi na pia vikwazo vingi. Maana pale unapofanya jambo lako kuna wengine wanalipinga, lakini wengine wanaliwekea vikwazo, lakini mwisho wa siku hao waliokuwa wanaweka vikwazo wameishia aibu. Sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais, na kwenye maandamano tutakuwepo na tutaendelea kufanya kazi na yeye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.